Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, ni wakati mwingine tena, karibu sana hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Kikubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Simba Sports Club ambao umetamatika pale KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Simba akiwa katika uwanja wake wa nyumbani kikanuni ameruhusu sare leo baada ya muda mrefu sana kupata ushindi, na ushindi ambao wa bila kuruhusu goli. Leo ameruhusu sare tena magoli 2-2. Twende tukaangalie kitu gani kimesababisha Simba leo kuruhusu hizo goli au kuruhusu sare tena akiwa anaelekea katika mchezo wa dabi, mechi inayofuata dhidi ya Young Africans. Niko na Clinton Epimac. Pointi ya msingi kwa hiki ambacho nakidiscuss tuko wawili, huyu ni mwenzetu wa tatu. Unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini, lakini subscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Clinton, Simba Sports Club mchezo umetamatika.
Naam Babu kabisa.
Tunashuhudia sare ya 2-2. Kitu gani ambacho kimesababisha leo Simba kuweza kuruhusu hiyo sare, tukiona kwa asilimia kubwa wengi waliipa nafasi Simba kuibuka na alama tatu?
Kabisa kabisa Babu Ali. Kwanza watazamaji waweze kufahamu kwamba sare si dhambi kwenye mpira wa miguu na kwenye ligi husika, kwamba sare si dhambi, lakini pia sare ina hasara kwa kiasi fulani, kwa sababu timu inakuwa inapoteza alama mbili kwenye mchezo husika. Lakini hii leo Simba Sports Club wameweza kucheza wakiwa nyumbani katika uwanja wa KMC Complex na kuweza kufanikiwa kuweza kupata alama moja dhidi ya Coastal Union. Watu wengi maoni au mijadala mikubwa ni kwa namna gani ambavyo Simba ameweza kupoteza. Sababu ya kwanza kwa maoni yangu, kwa namna ambavyo Simba imeweza kupoteza, cha kwanza kabisa ni substitution za mwalimu ndio imeathiri Simba Sports Club kuweza kufanyiwa comeback ya mabao mawili, kwa sababu kipindi cha kwanza Simba mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika, Simba yuko mbele kwa mabao mawili kwa sifuri.
Ndio.
Bao la kwanza la Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini pia bao la pili la Leonel Christian Ateba kupitia mkwaju wa penalty. Kwa hiyo mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba wako kifua mbele kwa mabao mawili kwa sifuri. Lakini kipindi cha pili Simba hakuweza kupata bao lingine lolote, na mbadala wake Simba ilikuja kuweza kuruhusu mabao mawili kuweza kufungwa. Kwa hiyo nasema substitution ya mwalimu kwa sababu gani? Tayari kipindi cha kwanza Simba ilikuwa inaimudu Coastal Union, na hususani katika eneo la katikati Simba Sports Club walikuwa bora zaidi. Transition tulikuwa tunaziona timu namna ambavyo inatoka kwenye eneo la ulinzi na kwenda kwenye eneo la kuweza kushambulia timu pinzani. Mwalimu amekwenda kufanya substitution, akamtoa Debora Fernandes ambaye kwangu mimi naweza kusema kwamba Debora Fernandes ndiyo roho au moyo wa Simba Sports Club. Debora Fernandes ndiyo anaamua Simba icheze namna gani na kwa wakati gani.
Ndio.
Tumeona kocha Fadlu Davids amekwenda kuweza kumtoa na nafasi yake akampatia Fabrice Luamba Ngoma, ambaye ukitazama sifa za Fabrice Luamba Ngoma zinatofautiana na Debora Fernandes. Fabrice Luamba Ngoma sifa zake kubwa zaidi ambayo yeye anajivunia nayo, cha kwanza, timu ikiwa ina mpira, yeye ni pasa mzuri sana, yaani mzuri zaidi kwenye kupiga kila aina ya pass. Ukitaka penetration pass, ukitaka pinpoint pass, unakwenda kuweza kupata kwa Fabrice Luamba Ngoma. Si mchezaji ambaye ni dribbler, yani anakwenda kuweza kudribble mpira kwa umbali fulani mrefu. Ni changamoto kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo kitu ambacho kilikosekana baada ya Debora Fernandes kuweza kwenda kwenye mbao ndefu, kimekosekana mtu wa kuweza kudribble transition kutoka kwenye eneo la ulinzi kwenda kwenye eneo la kushambulia kwa kasi zaidi, ndio kitu ambacho kimekosekana. Lakini pia tumemshuhudia kocha Fadlu Davids akaweza kumshua Mutale SGR na kuweza kumuingiza Awesu Awesu, wakati Joshua Mutale ndiye mchezaji ambaye Kiufundi kwenye kipindi cha kwanza aliwaathiri sana Coastal Union. Alikuwa anawadanganya mno kwa sababu ukimtazama kwenye makaratasi ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza winga wa kulia, lakini ukija sasa uhalisia kwenye pitch ni mchezaji ambaye alikuwa anaongeza namba ya wachezaji katika eneo la kati kuweza kumsaidia Charles Ahoua pamoja na Debora Fernandes kwenye eneo la katikati. Tazama hata goli la kwanza limepikwa na Joshua Mutale, alikuwa katikati na namna ambavyo alikuwa anawadaa walinzi wa Coastal Union na kuweza kupiga shuti ambalo halikuwa na ukubwa mzito, lakini Ley Matampi ulimponyoka mpira na Mohamed Hussein akapata nafasi ya kuweza kufunga bao la kwanza. Kwa hiyo kabisa ni mchezaji ambaye katika mchezo wa leo alikuwa na mchango mkubwa sana hususani katika kipindi cha kwanza.
Ndio.
Baada ya kutolewa tumeshuhudia Simba ikakosa ufanisi kuweza kufanyika kutoka kwenye eneo la kati kwenda kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kocha Fadlu Davids substitution zake zimekwenda kuathiri moja kwa moja performance ya Simba Sports Club kwenye kipindi cha pili. Lakini changamoto nyingine ambayo au sababu nyingine ambayo imewaathiri Simba Sports Club, kwangu mimi naona ni saikolojia ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Saikolojia kwa sababu gani? Simba walikuwa wanacheza mechi mbili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Labda watu hawawezi kunielewa ninavyomaanisha hivyo kwamba Simba alikuwa anacheza na mechi ya kwanza dhidi ya Coastal Union uwanjani, lakini pia Simba ilikuwa inacheza mechi ya pili dhidi ya Young Africans.
Sawa sawa.
Wanacheza mechi ya pili dhidi ya Young Africans kwa namna gani? Kwanza, matokeo ambayo wameyapata jana Young Africans kwa kuweza kufunga idadi kubwa sana mabao. Utofauti kabla ya mchezo wa leo ulikuwa ni utofauti wa mabao mawili. Kwa huenda mwalimu amewatengeneza wachezaji wake kisaikolojia kwamba twende tukafunguke kwa kiasi kikubwa tuweze kupata mabao mengi zaidi. Na ndio maana unaona kipindi cha kwanza na mabao mawili, lakini bado timu ilikuwa inafunguka kwa kiasi kikubwa kwenda kuweza kushambulia. Lakini pia wanawazia kuona namna gani ambavyo mchezo unafuata dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kama tutapata idadi kubwa sana ya mabao itakwenda kuongeza pressure kwa Young Africans na sisi kuweza kutushushia pressure kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ndio kitu ambacho kimepelekea kwamba Simba wakawa wanacheza mechi mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo matokeo yake ni yapi? Matokeo yake ndio kitu ambacho kimetokea. Unaona wachezaji wa Simba wote walikuwa wana target moja, yani fikra yao yote ilikuwa ni moja, kuweza kupata idadi kubwa sana ya mabao. Na ndio maana mpaka mlinda mlango Musa Kamara anatoka kwenye position yake anakwenda kuweza kupanda juu zaidi. Hii inatengeneza tafsiri gani? Kwamba tayari saikolojia ya wachezaji wa Simba Sports Club ni kuweza kupata mabao mengi zaidi na si kuweza kupata alama tatu katika mchezo wa leo. Na ndio kitu ambacho kimewaathiri timu, inapanda sana wanaposhambuliwa. Coastal wakifanya interception, wakitoka katika eneo la katikati kwenda kwenye eneo la ulinzi wa Simba Sports Club, idadi ya wachezaji wa Simba inakuwa ni ndogo zaidi na wanakuwa muda mwingi zaidi wote wamepanda kwenda kushambulia. Na kama ambavyo ilivyo falsafa ya football, pale unapokwenda kushambulia ndipo timu yako ipo hatarini kuweza kufungwa. Ndio kitu ambacho kimetokea. Simba wanakwenda kushambuliwa, Coastal wanafanya interception, wanapandisha mashambulizi kwa kasi kupitia counter attack. Matokeo yake wanapiga nje ya 18 na wanafanya timing nzuri zaidi, decision making ambayo wameifanya inakwenda kuweza kuwalipa Coastal Union kwa kuweza kufanya comeback. Kwa sababu ya pili ya Simba kuweza kupata sare katika mchezo wa leo, walikuwa wanacheza mechi mbili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Lakini sababu nyingine kwenye upande wa ulinzi wa Simba Sports Club kumekuwa na low concentration, ndio kitu ambacho kimeonekana kwa kiasi kikubwa zaidi. Low concentration kwa sababu gani? Umakini ulikuwa umekosekana kwenye dakika zote 90. Tayari Simba Sports Club eneo la ulinzi walikuwa wanadhani tayari mechi ishakwisha kumalizika kipindi cha kwanza. Walijisahau kuona kwamba bado mechi ilikuwa inaendelea, na hususani katika kipindi cha pili baada ya mwalimu wa Coastal Union kuweza kubadilisha sasa game approach. Kipindi cha kwanza alikuwa anatumia mid block, lakini anatumia idadi ndogo sana washambuliaji pale endapo timu inakuwa na mpira. Lakini kipindi cha pili tunaona Joseph Lazaro akachange game approach yake kwamba timu inacheza mid block, lakini pale tunapofanya interception basi tuende kushambulia kwa kasi zaidi na kuweza kuitafuna space ambayo walinzi wa Simba wanakwenda kuiacha katika mchezo wa leo. Ndio kitu ambacho kimetokea. Makosa mengi zaidi yamejitokeza kwenye eneo la ulinzi katika mchezo wa leo, si kwa upande wa Simba Sports Club wala si upande wa kwa Coastal Union.
Simba wameweza kutokuwa na concentration ya kutosha kwenye dakika zote 90, lakini pia Coastal Union nao hivyo walikuwa wameshindwa kuweza kuwa na concentration kwenye dakika zote 90 kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hizi ndio sababu ambazo zimepelekea Simba kuweza kupata sare katika mchezo wa leo, Babu Ali.
Sawa sawa, Clinton Epmark, labda tumalizie walau kwa uchache. Labda hii inaweza kuleta taswira gani kuelekea dabi ya Kariakoo, japokuwa dabi ya Kariakoo ni mpaka tarehe 19, hapa kati kuna michezo ya timu za taifa itakuwa inaendelea.
Yes, kabisa Babu Ali, kuna kitu ambacho kinakwenda kuweza kujengeka hususani kwa mashabiki wa soka, na hasa hasa pressure itakwenda kuwa kubwa sana kwa Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Msimu uliopita Simba Sports Club waliweza kushika nafasi ya tatu kwa sababu waliweza kupata sare nyingi zaidi ambazo zimewapelekea wao kuweza kushika nafasi ya tatu. Na msimu huu walianza vyema zaidi kwenye michezo minne. Zilikuwa ni timu mbili tu kwenye takwimu ambazo hazikuweza kuruhusu bao kwenye ligi kuu ya NBC, ambao walikuwa Simba Sports Club pamoja na Young Africans, ambao Simba walicheza michezo minne, mabao 10 ya kufunga, hawakuweza kuruhusu bao lolote. Young Africans ambao wamecheza michezo minne wamefanikiwa kuweza kufunga mabao 8, hawakuweza kuruhusu bao lolote ile. Kwa hivi sasa hii rekodi inaendelea kusalia kwenye timu ya Young Africans. Ndio timu pekee kwenye ligi kuu ya NBC haikuweza kuruhusu bao lolote mpaka hivi sasa ndani ya michezo yao ambayo washakwisha kwenda kucheza. Kwa hiyo kuelekea katika mechi ya tarehe 19, pressure itakuwa kubwa sana kwa Simba Sports Club. Kwanza wametoka kuweza kupata sare kwenye mchezo wa mwisho ambao wakiwa nyumbani, lakini cha pili tayari timu yao ishakwisha kuweza kuruhusu mabao mawili zaidi. Kwa pressure pia kwenye eneo la ulinzi itaongezeka na kuonana namna gani ambavyo umakini utakwenda kuweza kuongezeka. Kwa upande wa Young Africans, sina shaka nao kuona kwamba pressure itakuwa kubwa zaidi kwa sababu hivi sasa wao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, lakini pia ndio timu ambayo kwa hivi sasa ndio favorite kwenye ligi kuu ya NBC kwa sababu haijaweza kuweza kuruhusu bao lolote lile kutikiswa au nyavu zao kuweza kutikiswa kwenye michezo yao ambayo washakwisha kucheza kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama Simba Sports Club mwalimu hakuifanyia kazi vizuri itakwenda kuathiri kupitia matokeo ya leo. Kwa hivi sasa kocha Fadlu Davids, kwa sababu ni professional coach, anaelewa namna gani ambavyo atengeneza wachezaji wake kisaikolojia kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Akumbuke kwamba msimu uliopita Simba Sports Club iliweza kuachia au iliweza kuwapa Young Africans alama 6 pamoja na mabao 7 kwenye michezo miwili. Kwa hiyo this time Simba inahitaji kuweza kulipiza kisasi au inahitaji kuweza kuibishia Yanga kwamba msimu huu imejipanga ni Simba mpya. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa atengeneze wachezaji wake kisaikolojia kwamba kupoteza alama 2 kwenye mchezo wa nyumbani si kosa sana, bali waangalie namna gani ambavyo atakwenda kuweza kujipanga na mchezo unaokuja dhidi ya Young Africans. Matokeo haya wayache hivi hivi, lakini kama atakwenda kuwa wanawazia matokeo haya, huenda pia atakwenda kuathirika kwenye mchezo unaofuata, kwa sababu atakuwa anawaza kupoteza, yani watakuwa hawana winning mentality kama atakwenda kuweza kuifikiria matokeo haya.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa na imani kabisa Simba Sports Club, mwalimu, benchi la ufundi atakwenda kuweza kuzungumza vyema na wachezaji, kuona namna gani ambavyo watasahau haya matokeo. Kikubwa wajipange na mchezo ujao wa dabi ya Kariakoo, kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kupapatuana, na ndio ni mechi ambayo huenda ikatoa taswira ya ubingwa wa msimu huu, japo ni mechi ya mzunguko wa kwanza, lakini pia itakwenda kuweza kuleta viashiria vya bingwa msimu huu wa mwaka 2024 2025. Babu Ali.
Sawa sawa, sisi tunaelekea nukta hapo, lakini pointi ya msingi tulikopo wawili, huyu ni watatu ambaye pia unaweza kuweka komenti yako hapo kwa kile ambacho umekiona katika mchezo wa leo.
Kabisa.
Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina ni moja tu, J&R Mtita TV. Endelea kuwa nasi. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.